Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahmadu man anzala asdaqal kalam ala nabiyhi liyu'jiza al-anam wa khassahu bi afsahil maqali asahihi wa aisaril khisali salla alayhi Allahu ma ali lahu wa sahbihi wattabi'ina subula musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyana minha sahihu wal hasan. Mheshimiwa Shekhe wetu, mlezi wetu, kiongozi wa roho na miili yetu, taa na mwangaza na nuru yetu kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti, lakini pia ni shekhe mkuu wa Tanzania. Nifupishe muda kwa kutambua uwepo wa watukufu nyote wa meza kuu, pasi na kutaja majina, vyeo na makani zenu, lakini mniridhie kwamba natambua uwepo wenu, lakini pia nakiri baraka mnayotunyweshea na kutuenezea katika ukumbi wetu huu leo hii, siku ambayo tunaadhimisha lakini pia tuna tashkhisi na kukiri uwepo, utendaji na uongozi wa mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Baada ya hilo, niseme tu itifaki imezingatiwa. Nianze kwa kuwasalimia kwa maamkizi mema yenye kuashiria amani na baraka tele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na wageni wote waalikwa, nafasi yangu niseme lolote kama kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ambapo shughuli hii inaadhimishwa. Bilhakika, kuhusiana na maneno yanayohusu kueleza mazuri ya mtu au sifa kama wanavyosema wataalamu wa lugha za Kiarabu, wewe ukiwa ni mmoja katika hao unaelewa vyema kabisa kwamba siku zote sifa ni jambo linalohitaji muda mrefu sana katika kulielezea. Ukisoma vitabu vya balagha, mantiki na vyote vinaeleza hivyo. Sifa huwezi ukasifu kwa neno moja, utakuwa ni uongo mkubwa. Lakini ukitaka kusifu unahitaji upate muda mrefu sana na maneno yaliyosheheni fasaha na kina na misamiati na jumla nzuri nzuri. Kwa mimi binafsi niseme leo kwa nafasi tangu umeniteua na siku 140. Ukipiga hesabu tangu tarehe ile, kama watu wana kumbukumbu, na bila shaka mzee wangu wewe unajua vizuri, leo ni siku yangu ya 40 baada ya 100 zilizotangulia, nikiwa na nafasi ya ukaimu wa shekhe wa Dar es Salaam. Kwa utafiti na kufanya bahthi ya jambo lolote, siku 120 ni siku chache sana. Lakini uzuri wa tukitaka kumueleza mtu kama wewe, hatuhitaji siku 140, ni sekunde tu 2 3, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuvisha jambo kubwa sana, nalo ni jambo la tawadhu. Tawadhu. Mimi nilichopata kukiona kabla hujanipa nafasi hii na sasa niko ndani katika nafasi hii, niseme bihaq, ni mwanadamu uliopambwa na kuzawadiwa tawadhu ya kweli.
Takbir! Allahu Akbar.
Na siku zote mtu aliyopambwa kwa tawadhu na khushu'i, daraja yake moja tu kwa Mungu na kwa binadamu ni kunyanyuka na kunyanyuka zaidi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man tawadhaa rafa'ahu Allah wa man takabbara khafadahu Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Mtu yote akiwa mnyenyekevu, Anakushui kwa wenziwe, wakubwa wenzake na wadogo anaowaongoza. Daraja yake Mungu humpa kumnyanyua tu. Sina shaka kama nitathubutu kusema siku tukifika wote peponi alafu tusikukute, tutaandamana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tutaandamana kule. Mbona hatumuoni huyu mzee? Una tawadhu ya hali ya juu sana. Aya zako nyingi katika Qur'an, ile wala ta'du ainaka anhum turidu zinatal, ile ni yako, msitaki kufasiria. Ndio maana kila aliyokuja hapa anazungumza wewe ni mtu aina gani. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ile ni yako. Mwenyezi Mungu amekuvisha kitu kinaitwa mudarat. Mudarat ni ile neno alilosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mudaratu nasi nisful imani warifqu bihim nisful aishi, hadithun sahih wa sahahahu Albani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana usipomtaja Albani unaonekana wewe hujui kitu. Wametuweka katika kona hiyo, inshallah tutatoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mudaratu nas, kuishi na watu wa sampuli zote, kwa hali zote, kwa muda wowote, kwa hali zao zote. Anasema jambo hili ni nusu ya imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imani ameipasua nusu mbili. Nusu nzima ni yule mtu anayeweza kwenda na watu kwa hali zao zote, mapungufu yao, unyonge wao, ilmu zao, ujahili wao, taabu zao. Mtume anasema mwenye kuweza hili, huyu ana nusu ya imani. Lakini Mungu amekuvisha kitu kingine, upole. Mpole sana. Mimi ndani ya siku, najizungumzia mimi ya jamaa, siku 140 nina mapungufu mengi sana. Ingekuwa mtu mwingine angeweza satoka wale unifai, lakini umenivumilia na una upole mkubwa. Mtume anasema jambo hilo ni nusu ya maisha. Kwa hiyo tukitaka kusifia kibalagha, muda haututoshi. Ukweli una haki ya sifa zote. Mimi nirudi kwa wasaidizi wenzangu wa mzee huyu, nirudi kwenu, tumsaidieni, tuwe ni wa kweli, katuamini. Na siku zote anayeamini kitu anataka akione. Tufanye kazi. Yeye kama yeye kishajipambanua, yeye kama yeye, hata tukisema miaka 10 tutamuona yuko nafasi yake. Na hii dhalika fadlullah yutihi maisha. Na sisi tuna haki tupige kazi. Takbir.
Allahu akbar.
Miaka 8 na leo tuna itathmini. Hebu na yeye sasa tumpe muda atutathmini sisi kwa kazi alitupa. Aone. Katika Qur'ani kuna Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, waqala habitu, mwisho kule kuna kitu wa mata'un ila hin. Ndio hichi tunachokifanya. Najua naongea na mashehe wanayajua hayo. Muda au ile ambayo wewe tuseme kizungu, maana sasa kama usipoza kizungu wewe ni jahili. Wazungu wanaita kitu kinaitwa time frame. Okay. Mzee Kova, time. Kama huna time frame katika ufanyaji wa kazi, naongea na watendaji wenzangu, wewe ufai. Ufai. Tujipige wenyewe, tujiwekee hiyo mataun ila hin, au kwa kizungu wanasema time frame, tujione mwenyewe. Sasa shekhe, umenipa nafasi hii, ndani ya miezi 6 nimefanya kitu hiki. Mzee wangu, hebu niambie. Haya ndio yangu, tusichukue muda mrefu. Inshallah itakuwa nimeeleweka vizuri. Na kushukuru mzee, na Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi, atakupa umri mrefu wa kutuongoza, wa kutuamini zaidi, lakini kutuelekeza kama unavyoonyesha, ili tufike kule, turudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo zetu zinakusalimika, lakini jamii iliyotuamini pia itupe mchango zaidi na zaidi. Wa ma alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.